Bana, nimekutana na warembo wazuri kweli, mashallah. Mambo?
Poa.
Unamjua Harmonize?
Namjua.
Umemwona hapo stadium?
Ndiyo, nimemuona.
Niambie vibe la leo la kwake umelionaje? Arusha umempokea au umemchunia?
Ah, Arusha wamempokea.
Unahisi wamekuja kumwangalia Harmonize au wamekuja kumwangalia Mama Samia?
Wamekuja kumwangalia Mama Samia.
So Harmonize.
Na Harmonize pia.
Lakini hata wewe umekuja kufanyaje hapa?
Kuja kumwangalia Harmonize na Mama Samia pia.
Okay, uliona jinsi ambavyo mambo yanaendelea mitandaoni kati ya Diamond na Harmonize, wewe unazungumziaje na unawachukuliaje hawa wawili? Wewe love yako iko kwa nani sana?
Love yangu iko kwa Harmonize.
Unampenda Harmonize? Kwa hiyo mimi nikichukua simu yako hapo, mdada mzuri, imejaa tu nyimbo za Harmonize.
Ndiyo.
Okay, shout out nyingine tumeipata kutoka kwa Harmonize baada ya kufanya show ya kibabe hapo stadium kwenye maadhimisho.
Naweza kulijibu ni Harmonize na huyo mwenzake.
Lakini unazungumziaje, okay, game ya Bongo Flava, kwa sababu game ya Bongo Flava ikienda mbali ya Bongo, muziki wa Kitanzania wote tunawakilishwa vizuri na tunafika mbali.
Ya, kwa Bongo Flava nasema wanafanya vizuri na wazidi kutia juhudi, wanatuwakilisha vizuri Tanzania na Afrika na mwisho najua hata duniani tuseme. Kwa hiyo na wasijisahau, waendelee kuwa wabunifu na kufanya vitu tofauti na watafika mbali zaidi.
Thank you. Na rafiki yako, mambo?
Poa.
Nani?
Naitwa Konso.
Konso kama Konso, beautiful girl, niambie siku ya leo umeionaje?
Siku ya leo ni nzuri.
Unamfahamu Harmonize na Diamond?
Ya, nawafahamu ni.
Niambie kitu chochote kuhusu wao.
Kwa kweli mi ni mshabiki wa Diamond na nawapenda sana wote.
Hebu waambie kitu kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi, lakini ili kufikisha mziki wetu wa Kitanzania mbali.
Kwa kweli wajitahidi pia kukuza game. Hivyo tu ndo naambia.
Haya, asanteni wadada, siku njema. Haya.